Nyota.
Oya, vipi tena asubuhi rafiki yangu?
Sasa rafiki yangu nagonga muda wote rafiki. Mbona hivi rafiki yangu? Ni kama mzimu.
Unanitusi sasa kama mzimu kama kibongo kivipi? Mbona sikuelewi?
Ah, kuna ujioni hapo kwenye sura rafiki yangu, sura yote maunga maunga kama kinyankela.
Mimi huyo au wewe? Mimi?
Au umevuta bangi rafiki yangu?
Nini? Mimi sivutagi wewe. Mbona cheka unacheka?
Yaani hiyo midudu ulivyopaka kama rafiki yangu zombi rafiki yangu.
Midude?
Ujione mko kwenye minani yako mote mwe.
Sasa mimi najiona najionaje ndugu yangu?
Ah! Yaani magari kama hiyo uso. Eh!
Wewe. Huyu mimi au?
Acha masiala, wewe umevuta bangi nini? Mimi nikajua umekapu.
Mikapu? Mikapu mimi wa kike sasa. Haki ya Mungu Faza God, mimi jana nimeoga, nimelala vizuri kabisa. Sasa imekuwaje kwaje hivi?
Sasa sikia. Mimi hapa nimekuja kuambia mimi sijajua tu mwenyewe mambo yako. Unajua inawezekana labda una mambo yako mengi, labda umevuta bangi zako,
Haki ya Mungu mimi sijavuta bangi bwana Faza God bwana.
umepaka midudu yako, umelala.
Ah ah, sio kweli bwana.
Sasa sikia. Mimi nimekuja jambo moja.
Sasa imekuwaje kwaje lakini?
Ah, hiyo masuala hiyo mimi sijui kwa sababu mimi wewe umelala mwenyewe. Kuna boss kule inabidi nimwahi saa hizi. Anatakiwa asubuhi aondoke nichukue hela. Kwa hiyo mpitie Nyasule ili umje naye kule.
Kwa hiyo unaenda site gani?
Site yako pale chini pale kwa nani, acha kwa Shimbilu kwa pembeni yake kuna site nyingine pale. Kwa hiyo inabidi mpitie Nyasule, lakini hivyo ulivyo, yani kama kinyankela.
Ah, sio. Yaani hapa tunalogana kwa staili hii haki ya Mungu. Sasa mimi si nimelala mzima, sasa mbona kama hivi ndo nini? Kweli wanga wabaya haki ya Mungu. Haki ya Mungu mimi. Amani wao.
Eh, tushamaliza bwana.
Shamaliza bosi.
Ah, okay. Sawa, sasa ukimaliza wewe kuna kazi nyingine nitaona baadaye. Sawa?
Sawa, haina shida bosi.
Eh. Kwa sasa ngoja niwapatie hii. Alafu najua cha kufanya, au sio? Sawa. Sawa. Kamata hii.
Sawa. Asante.
Sawa eh?
Wameiona?
Sasa sio 20,000 wawili hao. Wanangu mbona mna huzuni sana, sikilizeni mabuga, mtaenda kugawana mbele.
Zilizobaki hizo.
Eh, zile za kwangu. Wewe 20.
Sasa sikiliza wewe wanangu, tutaenda kumalizana hiyo kwa gawana.
Tena kumalizana.
Sawa wanangu.
Sawa.
Chetu mpeni mabuga sasa chetu. Poa, kuna mtoto wetu tunaenda kwa chombo pale, mabuga rudisha si zetu kule.
Ah, mume wangu huyo.
Mama watoto. Wao.
Za kazini.
Ah, salama za hapa.
Kazi hapa nzuri.
Vipi, ni kwema?
Hapa kwema tu, karibu.
Ah, asante sana. Ah, mke wangu, huko ni kuzuri.
Karibu.
Tena ni kuzuri sana mke wangu.
Kama nakuona hiyo furaha yako.
Unajua leo nina furaha vibaya sana mke wangu.
Nakuona na hiyo furaha yako.
Manake juzi tumekula ugali dagaa. Jana mchana tumekula ugali na mchicha. Usiku tumekunywa uji. Yaani sawa tumelala na njaa. Sasa nilipokuta asubuhi ya leo Nilipata kibarua. Tumeingiza 20,000. Kwa hiyo leo nilipenda niambie mke wangu unataka kula nini?
Ugali na samaki.
Na samaki. Yaani samaki.
Yawe mwenzangu unaonaje?
Leo mke wangu mimi nimependezewa kabisa. Tule wali kuku.
Ah!
Wewe unasemaje?
Hapo ndio maana nakupendaga mume wangu. Wali kuku tena. Mpaka majirani leo huko waseme leo tumepata sisi.
Leo nataka kinukie umndani.
Ah! Hapo sawa mume wangu.
Unarudisha zile enzi zinarudi.
Kwa kweli, kwa kweli.
Sana.
Mami nishachoka maisha ya uji kila siku. Nishachoka. Basi sasa kabla tujachelewa. Nipe hiyo hela niende sokoni bado mapema kabla jua hata halijazama.
Safi mke wangu, natakiwa upike mapema bwana, upike mapema.
Kulikoni?
Unajua mke wangu, nashangaa.
Nini? Unashangaa nini tena?
Tulipewa hela 20,000 20. Nashangaa mida hii hapa naangalia na jisachi nimebaki na 500. Na sijanunua chochote njiani.
Yaani kutoka kwenye 20,000 mpaka 500. We mzee leo usinieleze kitu chochote. Aya, hiyo hela nyingine imeenda wapi?
Hata mke wangu sijui.
Ujui. Ujui nini nini wakati wewe ndio mwenye hela umepewa unatakiwa urudi nayo hapa nyumbani. Sasa hivi unaniambia ufahamu. Ufahamu kitu gani? Ambacho ukifahamu wewe kitu gani? Hela wewe umetoka nayo kazini.
Ni kweli mke wangu, lakini sijui chochote. Na mimi nilikuwa na wahi nifike hapa ili tuweze kupika tule.
Wewe mume wangu sasa hivi umebadilika sana wewe. Mimi nakuangalia na sitaki hata kuongea na wewe. Kila kukicha fadhali ya jana humu ndani. Leo umepata hela tunaniambia umerudi na 500. Au ndo tayari ushaanza kupata wanawake zako huko nje, ndio unaanza kuwapa hela zako mimi unaletea 500 500 vyako. Sasa sikiliza. Sina shida na 500 500 zako. Hizo 500 zako wapelekee hao wanawake zako.
Nisikilize mke wangu.
Hey.
Najua kwamba amenitokea hayo, lakini mke wangu usijali. Mimi najua kwamba nifanye vipi ili tuweze kula.
Mimi usiniambie. Yaani mimi hapa leo nataka kula. Mimi usiniambie. Leo mimi nataka kufanya nini? Hapa mimi nataka kula. Fanya utoke uende ukaniletee hela.
Nataka niende nikapambane huko ili nilete chochote. Sawa mke wangu.
Na usiporudi na hela hapa, mimi nabeba kila kilicho chako kwangu naondoka.
Usijali. Hapana, usiondoke mke wangu. Umesikia? Mke wangu, usiondoke. Mimi nitaenda kufanya lolote liwezekanalo ili nirudi na chochote kitu nilichokuahidi.
Mimi nishachoka bwana na haya maisha, wewe nenda bwana.
Malusaje huyo?
Niambie mwanangu Ashura.
Safi kwema.
Kwema za huko?
Salama za mida.
Ah, njema tu.
Shikamoo.
Maraba. Samahani mwanangu usumbufu. Maana ule muda nilikwambia nitaileta ile pesa, shida zilinibana hapa kidogo, mambo mengi mwanangu. Ila nimpigia simu mamako uje uifuate.
Sawa, haina shida, ndo kaniagiza hapa nije kuchukua.
Basi sawa, haina shida mwanangu, ngoja tu nikupe.
Naona unaandaa mazingira.
Mazingira mwanangu. Si unajua jioni tena hiyo.
Nalitamani laini hilo.
Wewe acha tukindimu hapa la. Wewe ugali laini. Haya mwanangu.
Ngoja niwaishie, mara anasumbua wewe.
Haya mwanangu.
Vipi ile hela ndo hii au hii nyingine? Au uliona ile?
Nimeiona wapi mwanangu? Nimetafuta kila kona ndani. Sijaiona. Yaani hiyo nimetoa kwenye mambo yangu tu. Nikasema ngoja tu nimpe mwenzangu.
Sasa itakuwa wapi?
Sielewi, si unajua kitu kisichoongea. Yaani hapo nitakuja kuiona baadaye.
Baadaye utaiona. Si unajua kuna kitu kisichoongea. Baadaye umetulia una shida nayo unakuja kuiona.
Nashukuru mwanangu. Kwa maana si unajua hali yenyewe.
Sasa hivi hali ngumu.
Hali ngumu mwenzangu, ukipoteza 50, kama upoteza 50, 50,000 mwenzangu.
Haya sawa, ngoja mimi nimwaishie.
Haya, haina shida mwanangu.
Haya baadaye.
Tunaandaa mwanangu.
Haya, haina shida.
Haya.
Haya, nitakula siku nyingine.
Haya. Haya mama. Haya.
Kaka vipi?
Ah, safi.
Ah, karibu kaka.
Asante dogo. Bana dogo.
Ndio.
Bana nina tatizo. Nafika nyumbani. Nina shilingi 500 tu katika pesa tulizopewa.
Sasa unashangaa una 500 kivipi? Pale sisi tumefanya kazi vizuri, tumemaliza vizuri na tumegawana, kila mtu kaondoka na 20,000 20. Sasa unaposema unafika nyumbani sijui una shilingi 500, hizo hela nyingine zimeenda wapi? 19,500. Na wewe hujadondosha hela kweli wewe?
Mdogo wangu sielewi chochote lolote. Ndio maana nimekuja mdogo wangu, kama una 20,000, 10, 15, naomba unisaidie ili niende kule nyumbani, nitaumbuka mdogo wangu.
Sawa kaka, haina shida. Sasa kitu hiki kitu kimoja. Mimi kwa vile nimebakiwa na shilingi 10,000. Hapa tunapasuana, sawa? Nakupa 5,000 na mimi nabakiwa na shilingi 5,000.
Yaani afadhali mdogo wangu.
Kesho kama tutafanikiwa kupata kazi, tukaifanya hiyo kazi tukamaliza salama, tukalipwa na bosi hela. Akishatulipa tu, naomba nirudishie 5,000 yangu.
Mdogo wangu, kwa hilo usiofu.
Nye vijana nye. Oho.
Bwana mimi na tatizo nisaidie.
Kaka, si unaona 5,000 ile?
Naona mdogo wangu.
Faro, unamwona Faro huyu? Oho kaka. Hapa ndugu yangu.
Mdogo wangu. Asante sana.
Haina shida kaka.
Asante sana. Bwana ngoja nikimbie haraka haraka nipeleke nyumbani.
Pole sana. Sawa, haina shida. Pole sana kaka.
Haya, poa poa.
Pole.
Ya mke wangu.
Karibu.
Asante, habari.
Salama.
Samahani mke wangu kwa yote yaliyotokea. Lakini ndienda kupambana, nimepata japo kidogo. Hiki hapa mke wangu. Hiki hapa.
Haya, asante.
Na nilikuwa naomba unisamehe kwa yote mke wangu yaliyotokea.
Mimi nimekuelewa. Ila hizo tabia zako nazozianza hizo, naomba zikome. Mimi sizihitaji. Kama una wanawake zako huko, mimi sitaki kabisa habari za kuchanganyana. Kama umenichoka niambie nirudi kwetu.
Mke wangu sijakuchoka, bado nakupenda sana na wala sitamani mke yoyote nje. Ila kuna vitu vijui.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ila naomba tu yasije akajirudia tena. Yakijirudia tena, mimi nabeba kilicho changu humu naondoka zangu kwetu.
Sawa, tutaongelea ndani huko.
Aya, karibu mume wangu.
Bosi kubwa.
Ah, Nyota Mtundu.
Safi, kwema bosi.
Kwema bwana.
Shikamoo kaka.
Ah, marahaba, habari za siku bwana.
Safi tu kwema.
Ah, upo?
Ah, mimi au wewe?
Wewe bwana uonekani.
Ah, wewe ndio onekani bosi wangu. Yaani nakumbuka mara mwisho nilipokufanyia kazi kule bondeni, kazi ya kubeba tofali. Mpaka leo sijakuona tena.
Bwana wewe nilikuwa nakutafuta sana ndugu yangu.
Mimi tena wewe.
Eh bwana.
Afadhali hata mimi afadhali nimekuona. Unaweza kunisaidia hata hela niende nikale, maana hapa hata sielewi kabisa.
Sasa bwana unakumbuka ile kazi niliyowapa kipindi kile?
Eh, ndio.
Kuanzia siku ile fanya ile kazi yangu.
Eh.
Unajua ulinifurahisha sana.
Mimi ndo kawaida yangu, mimi ndo naitwa Kinyota Mtundu. Yaani mtaa huu watu wote wananijua kwa ufanyaji wangu wa kazi.
Sawa sawa. Sasa bwana Nyota Mtundu, kile kiwanja changu kule bondeni si unakijua?
Ndio. Kwa kule kwa Mama Chichi kule bondeni. Kile kiwanja mimi nakijua vizuri sana bosi wangu.
Sasa bwana nataka ukifanyie kazi.
Kufanya kazi kivipi sasa bosi wangu?
Nataka ukanilimie ukisafishe vizuri maana nataka nianze ujenzi.
Bosi wangu haupoi. Kila sehemu wewe unajenga tu nyumba, mara bondeni, mara kule juu. Sasa hivi unataka tena kujenga pale bondeni. Sawa, haina shida, mimi nipo tayari kwenda kusafisha. Wewe nipe tu kazi hiyo nikasafisha.
Si unajua tena ndugu yangu maisha haya lazima tuwekeze kidogo kidogo.
Kabisa kabisa bosi wangu. Ehe.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka ukanifanyie kazi, hebu niambie shilingi ngapi?
Kwa ukubwa wa kile kiwanja, bosi wangu utanipa 50,000.
Bwana Nyota Mtundu.
Sio 50,000 bosi wangu.
Mbona hivyo?
Ndio bosi wangu, kiwanja kikubwa kile.
50,000 ndugu yangu.
Ndio bosi kubwa.
Hebu nipunguzie basi hata bei. Yaani unanipiga kama unijui rafiki yangu.
Mimi kukupiga wewe si 20. Hapana bosi wangu, hapo umeninyonya.
Ina maana 20 ndugu yangu unaiona ndogo?
Bosi wangu siwezi kudharau hela. Jua 20,000 ni kubwa sana, kubwa kweli kweli. Kwanza hapa ninavyoongea unavyoniona hapa, hata shilingi 10 sina. Nidharau 20,000.
Haya, hebu niambie basi wewe unanipunguzia shilingi ngapi?
Hapo bosi wangu kwenye 50,000 nitakupa 10,000 moja, ina maana utanipa 40,000.
Basi bwana Nyota Mtundu nitafanyaje sasa? Kafanye kazi yangu ili ulizike.
Mambo si ndio hayo bwana. Sawa, haina shida basi nipe hata 2,000 kwanza niende nikale hapo.
Hamna shida, twende zetu hivi nitakupa.
Sawa, haina shida bosi.
Wewe jinsi ulivyo wewe ni mtu wa hip hop, sio bongo. Sawa.
Haya bwana, nyesi mko mjini bwana.
Mwamba wewe hapa.
Ah.
Da brother. Mzee unaweza kwanza tumeweza kukuona mbali meno tu.
Jamii akasome vipi?
Oya kama kawaida. Ah, mweusi sana.
Kaka kunguru.
Ah. So poa.
Alafu anasema ana kipaji cha kuimba Bongo Flava. Yaani bora imbe hip hop.
Hamjapigiwa simu yote na Nyota kuhusu kazi?
Simu?
Eh. Emcheki basi labda.
Ah, mwenyewe simu yangu imezima mwanangu.
Hiyo ndio shida. Wewe naye?
Mimi sijapigwa simu. Simu yangu mimi imezima.
Sawa, kuna issue ya kazi kule chini kwa bosi Shimbiru kule. Kule chini kule kwake kule. Kuna kiwanja kanunua pale chini, kuna mitofali mingi na mchanga. Na Nyota mwenyewe ndo kaniambia, "Oya bwana, kawatafute wale mabuga na kokona kama vipi uje nao chini kuna kazi."
Ndima hiyo.
Ndima hiyo, sio mchezo. Kwa hiyo cha msingi hapa twende chapu mapema kabla watu wengine hawajapitia ile issue. Kwa hiyo mimi ndio naelekea kuna kusema kwamba nawapitia hapa watu mavitu wenzetuni tukakimbize ile issue. Hela nayo mfukoni kwa shati.
Wewe mwanangu, mimi niko
Napajua pale chini pale.
Ndo pale chini sasa.
Da.
Mimi niko fresh mwanangu hapa.
Ah, mimi siendi bwana.
Twenzetuni basi. So baadaye tunaanza kutia huruma.
Ah, nendeni bwana, mimi kazi ngumu Sitaki bwana, kazi ngumu siwezi.
Niombe hata hela vocha mwanangu. Mimi nakuona mgumu hapo na
Wenzetu poa.
Fresh tu.
Au sio?
Mimi siendi.
Baridi kaka tu maskani baadaye ugongee.
Shogangu karibu.
Asante dada.
Za miaka mingi.
Safi, sijui hapo unaendeleaje?
Mi si jambo, maana umenisusa shoga yangu hata kuja kuniona.
Ah, mna shoga yangu, mambo mengi sasa hivi. Yaani situlii shoga yangu.
Mambo mengi hayo shoga yangu vipi? Au ndo shemeji kakukamata huko?
Shemeji wapi? Hamna. Maisha, huo ni maisha Mission Town dada. Yaani mambo magumu shoga yangu, nahangaika kila siku. Leo hapa ndo nimepata nafasi, nimeona bora nije kuona. Nimetoka mara moja shoga yangu nije kukusalimia. Na ukionaga kimya nawe unakuja hata unanikumbuka. Kila siku mpaka nikufuate mimi.
Hamna shoga yangu, unajua bwana mkubwa akwepo nyumbani kutoka ndo mtihani. Afadhali shoga yangu kwanza ulivyokuja. Kwa ninakutafuta sijui hata pa kukupata wapi.
Hiyo dada. Ndio ushanipata hapa nipo nimejaa tele.
Shoga yangu. Maana leo shoga yangu shemeji Nyota asubuhi kaja hapa kumpitia huyo bwana mkubwa huko ndani. Lakini cha ajabu nimeenda kumwamsha. Miguu shoga yangu, miguu ina matope chungu mzima kama vile sio kaenda kudondoka kwenye shimo gani.
We usiniambie.
Yaani shoga yangu nilishangaa.
Jana hajaoga.
Asioge wapi wakati nimemuogesha mimi mwenyewe.
Una uhakika?
Nimemuogesha mimi mwenyewe na mafuta kumpaka mimi mwenyewe.
Hujamsugua vizuri.
Mimi simsugue vizuri kwa sababu gani shoga yangu? Nimemsugua shoga yangu vizuri na mafuta nimempaka, lakini cha ajabu kwenda kumwamsha leo asubuhi matope chungu mzima kama kaenda kuingia kwenye shimo. Nashinda hata kuelewa sio hata kitu gani kilichomkuta yule bwana. Asubuhi kuamka ndo hayo tuliyoyakuta.
Kwa hiyo ukimuuliza yeye mwenyewe anasemaje?
Aseme nini naye? Watu wawili tunashangaana, aseme nini shoga yangu?
Makubwa. Mbona mageni dada?
Mageni mageni. Yaani hapa nilikuwa nataka nije na mimi nikuulize shoga yangu kama naye aliwahi kukukuta kama yeye alionikuta mimi shoga yako. Maana na mimi nimeshangaa.
Wewe usiniambie.
Yaani shoga yangu haijawahi kukutokea wewe, maana mimi mtoko nimechanganyikiwa hapa. Kichwa kibaki na nyuma.
Ah, hayo mapya dada. Mimi ndo nasikia kwako. Mageni kwangu. Hata sielewi.
Yaani mpaka sielewi umtaa si una matatizo gani? Yaani sielewi. Haya shoga yangu niambie.
Safi.
Naona umedamshi.
Nimedamshi na nini shoga yangu?
Kama hivyo nakuona.
Makubwa shoga yangu ndio hivyo tunaganga ganga njaa.
Eh, bwana Nyasule.
Ndio ndugu.
Jana niko na Kokona hapo juu hapo kati hapo. Eti anaimba imba?
Ah, mjomba wangu anapenda sana kuimba.
No.
Mimi naimba.
Unaimba?
Naimba bwana.
Tupe michano.
Naruka kama ndege, natua kama ninja, naruka kama ndege, natua kama hivi ndio hivyo brother, ndio hivyo. Ndio hivyo.
Anapaa kama
Anapaa kama ninja. Sema anapaa kama ndege.
Ndio hivyo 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 hivyo.
Unapaa kama ninja, unapaa kama ndege.
Haya haya. Kuna nini chorus yake?
Hiyo verse.
Hiyo verse, tupe chorus.
Yo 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 yo. Ndio hivyo hivyo rafiki yangu, mimi naandika sijui kuandika mimi.
Ah, oya wakulungu hao wanaingia.
Ah,
Yetu kwenye slow motion ile.
Ga.
Kweli?
Vipi?
Na wewe mambo.
Titi titi.
Yaani kama nyani, yaani kama una nyani
Msanii wetu huyo.
Tupo na msanii bwana.
Vipi lakini fresh?
Ah, fresh. Wa mwingine.
Kama kawaida tu.
Mbona amechoka choka?
Unajua harakati za kimaisha. Juzi si unakumbuka niliwapitia hapa nikaondoka na mabuga hivi kwenye ile issue ya bosi Shimbiru kule chini.
Ndio.
Nyota alipotupigia simu kwenda kule rafiki yangu, si tumepiga kazi, nimeondoka na shilingi 30 yangu. Nafika pale bondeni tu najisachi tu.
50 ile 30 iliyobakia haipo yote yani. Na sijatumia yani muda huo tunaondoka na mabuga huyu.
Ndio.
Sijachange hata mia mbovu.
Kwa hiyo brother, hela yako ilipotea?
Ah! Yaani nimejisearch nikajua hapa nataka kufanya mazingira yangu malumbuzi, mbona hii hela haipo na mifuko yangu mbona haijatoboka mizima? Nikafikiria, nikaona da. Haya maisha sio mchezo.
Hata mimi nashangaa sana. Yaani tokea nifukuzwe kazi kule, mambo yamebadilika sana. Nikiangalia mitaani kazi zenyewe tunazopata, muda mwingine unapata pesa lakini ukirudi nyumbani pesa yenyewe imeisha, haionekani. Umenielewa? Yaani nashangaa kama juzi Nyota kanitembelea nyumbani, mke wangu anakuja kuniamsha. Yaani naamka natoka nje najishangaa nina matope mguuni huko kote. Yaani hivi
Sio mchezo yani.
Nimechoka vibaya sana.
Eh bwana.
Nikiangalia na pesa yenyewe sina. Yaani muda mwingine mpaka nagombana na mke wangu. Anajua labda pesa nahonga lakini hakuna. Yaani nakaa nafikiria hata sipati jibu. Yaani mambo yamebadilika.
Oya, oya. Mimi siamini kabisa maneno yenu mnayoyaongea wanangu. Kwa sababu hizo ni imani yaba, alafu huo unafiki. Wewe mimi nakufahamu. Na wewe mimi nakufahamu Zodari. Yaani wewe ukipata hela kwanza hata siku moja yenyewe haiishi, hela imeshaisha. Nakufahamu vizuri mwanangu. Wewe malaya unapenda sana mademu. Hela itakaaje? Alafu wewe unapenda pombe, hela itakaaje kwa mfano? Haiwezi kukaa wewe hata ukipewa 2000 huwezi ukafika nayo hata siku mbili. Wewe pombe.
Yaani mdogo wangu nikwambie kitu. Yaani mimi naendaga na hesabu na kazi niliyokuwa nafanya nitakiwa mimi niwe mdoni, bonge la mdoni.
Udoni wapi?
Ushanielewa?
Udoni wapi mnajiendekeza?
Lakini sometime kama alivyoongea, umenielewa? Unakuta pesa zipo alafu dakika ya mwisho unakuta unarudi nyumbani asubuhi unaamka, mwanangu ulichotumia, ulichonunua hata uelewi.
Hebu ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe Mabuga, Mabuga, Mabuga.
Zimeisha.
Hivi wewe katika maisha yako yote, pita pita zako kote, fanya shughuli zako zote za kazi, hivi unaamini huja kupoteza hela hata kidogo?
Ah, inategemea. Inategemea unapoteza kwenye mazingira gani hiyo pesa.
Naamini uchawi upo au uchawi hamna?
Ah, kwa mimi binafsi yangu maybe, yani uchawi unaweza ukawepo au usiwepo, kwa sababu sisi kama sisi wenyewe, sisi kwanza ni vijana, au sio bwana? Kwanza tujitathmini sisi. Ushaelewa? Je, tunapopata hela matumizi yetu tunafanya yapi? Umeona? Lakini tunapopata pesa tu kwa bosi, misimu mingi kwenda kuna vivocha siku kuna nini, mwisho wa siku anasema uchawi upo, kumbe mtoto kasema uchawi hamna, kumbe kweli wafanye tunaangamia.
Wewe uchawi hamna. Yaani uchawi wewe ukiendekeza uchawi hizo imani zako wama. Uchawi hamna. Mimi siamini uchawi hata kidogo.
Mimi nasema usiombe
Uchawi Mungu peke yake, Mungu peke yake.
Oya, sikiliza.
Alileta hapo mimi ndo atakuroga wewe.
Hiyo kesi mimi siwezi.
Una uchawi gani?
Hiyo kesi mimi siwezi.